Nimkaribisheni.
Mi nataka umkaribishe kifalme zaidi.
All right.
Mhm.
You sweet like a pee mama. I can't fight, I can't kill someone for you. Because I'm in a danger zone. Oh no. This feeling that I'm feeling, it's too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia.
Oh my love.
Ah. Hangover version. Yangu Msigwa, najua hii ni nyimbo yako pendwa. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Wewe ni kaka yetu na mlezi katika hii sanaa yetu. Huyu ni katibu wa sanaa, michezo na utamaduni. Hii ni nyimbo yake pendwa, ndio maana nimemkaribisha kwa staili hii. Nimejaribu kuwa Alikiba kidogo. I can't fight, I can't kill someone for you. Because I'm in a danger zone. Oh no, this feeling that I'm feeling, it's too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia.
Oh my love.
There you go. Thank you so much DJ, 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 shikilia bwana. Karibu sana kaka.
Nakushukuru sana. Sasa ujue amepiga wimbo na upenda kuliko zote, sasa mpaka speech imepotea. Asante sana Ali, nakushukuru sana, hongera sana sana. Nimekuambia wakati nakuja leo nimekutwa na vitu viwili. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wasanii wako kwenye wizara hii na mimi ndio katibu mkuu, lakini nimekuja kwenye chombo cha habari na mimi ni mwandishi wa habari pase.
Kongo.
Mkongwe, maanake mwenzangu na mimi Salim. Kwa hiyo ukianza kutulinganisha na waandishi wengine kwa umri, basi ujue sisi ndio tumeanza pamoja na Na King Kikeke.
King Keke.
Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefurahi sana na speech yangu inaanzia kwako. Nakupongeza sana, nakupongeza kwa sababu pamoja na kazi yako ya sanaa umeamua ufanye jambo ambalo halina manufaa yako peke yako, lakini lina manufaa ya watu wengine pia. Nilikudokeza muda ule nikakwambia, mimi na Salim wakati tunaanza kazi hii, uwekezaji mkubwa kwenye vyombo vya habari ulikuwa unafanywa na wafanyabiashara. Sasa unajua, niwaambie kitu, mfanyabiashara anaangalia kitu kimoja tu, faida, si ndio hivi? Inalipa anakwenda, hailipi anaondoa. Sisi waandishi wa habari tulikuwa na deni, tunatakiwa tuanzishe vyombo vya habari kwa sababu pamoja na kutengeneza faida pia tunalinda taaluma yetu na kazi yetu. Wenzetu na sisi ambao pia wanatakiwa wafanye hivyo hivyo ni wasanii. Sasa nafurahi kwamba wasanii mnakuja mnaanzisha vyombo vya habari, nyie hamwezi kuviua kwa sababu hiki ukikiua na wewe mwenyewe umejimaliza. Kwa hiyo huwezi kukubali ukiua chombo cha habari kwa sababu unataka kiendeleze kazi yako. Lakini kizuri zaidi, wasanii wetu wanapenda kufanya kitu tunaita kwa Kikinga ku give back, kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo naamini Crown Media itawasaidia wasanii wengi, vijana wanajitafuta. Ali ulijitafuta toka enzi za Cinderella, sasa hivi umefika kwenye utu, mambo mazuri makubwa sana ya kimataifa yamevuka mipaka dunia nzima. Maanake msanii naye hapa, msijisaulishe jamani, mnaukumbuka ule wimbo wa kimataifa ule?
Eh? Mnataka niwakumbushe? Au wakumbushe hali kwa kionjo kidogo? Si mnajua Limba na nani?
Nyama.
Madogo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikupongeze sana Ali, lakini kingine kikubwa nimeyafanya tu RK.
R. Kelly. Unamaanisha R. Kelly. Ah, sawa.
Maana
Nikifikiri unataka kuwagusia watani wetu, maana umekuja kujitamba sana leo hapa. Nimeingia hapa nimekuta watu wa Yanga wamejaa hapa kibao. Alafu wamekuja na picha eti ya Clark, ya Chota, wamenikia hivi.
Ya chama. Ehe. Wakataka kubandikia.
Wakafikiri wananisajili tena.
Huyu atakuwa Ali.
Nikasema hapana bwana, mimi ni mnyama jamani.
Ally Kamwe yupo?
Ali haipo ndani.
Hajaja. Aache tabia hiyo. Kakutishia na picha ya chapa.
Kaitishia na picha ya Chama.
Asante sana. Lakini kingine kimenifurahisha ndugu zangu, nimefanya tour huko ndani. Ali, mimi nakushukuru kwa niaba ya waandishi wa habari. Excellent. Na nataka niseme na waandishi wa habari vijana wangu mtakaokuja kufanya hii kazi. Kikeke yeye anajua ameshapanda matawi mengi tu, naye najua sasa hivi ana donate pia anafundisha wengine. Lakini sisi wenzenu wakati tunaanza uandishi wa habari hali haikuwa hivi. Mimi studio yangu ya kwanza naenda kutangaza microphone, nilikuwa natangaza nikimaliza naichomoa natia mfukoni naondoka nayo, kwa sababu kila mmoja anakwenda na mic yake. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa hivi unapata kazi, unakwenda sehemu, kuna kila kitu, kuna kiyoyozi, nimeona mpaka restaurant, mpaka chai unakunywa studio. Mambo makubwa, hongera sana.
Asante.
Umetuheshimisha kweli, hapa ni nyumbani na yajayo yanaheshimisha.
Kabisa.
Yaani sasa hata kijana atakayekuja kufanya kazi hapa akisema anakwenda kazini atakuwa watu wameshaona ile picha, wanaona kwenda anakwenda kwenye kazi ya maana. Najua leo sio siku ya mahotuba sana, lakini na mambo mawili nataka kusema. Cha kwanza na kuomba hii ngoma iko hapa iwe inaenda hivi, isiende.
Kabisa.
Na kuomba sana Ali,
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda hivyo hivyo.
Crown Media isife, iende
Juu mawinguni.
juu mawinguni, iende juu mawinguni, ipanue wigo.
Kabisa.
92.1 Dar es Salaam.
Yes.
Tuko Dar es Salaam na Zanzibar.
Zanzibar na pwani yote nasikia.
Tanzania ina mikoa 26. Tafadhali sana. Hamkupendi sana kule kusini, naomba uende Njombe, Iringa, Songea, Ruvuma.
Kwetu.
Kule kwangu mimi nikienda kule nisiposikia Crown.
Hata mimi kwetu.
Ala.
Kwetu.
Makofi kwa Ali. Wakujumba huyu.
Yote anafanyaga
Sawa, basi tuendelee, tusambae sehemu zote, tuwape fursa wengi, tuwape furaha wengi. Na kwa sababu la pili sasa, hapa ni nyumbani, pawe nyumbani kwa kila mtu, kila mmoja ajisikie hapa ni nyumbani. Nashukuru sasa hivi katika siku za karibuni haya mambo yamepungua, lakini kuna muda fulani wakati pale kulianza kuwekeana mipaka kwamba kikiwa chombo fulani basi kazi fulani haifanyiki pale, hiki hakifanyiki pale, huyu haendi pale. Naomba hilo msifanye.
kabisa hiyo hapa.
Hapa ni nyumbani, pawe ni nyumbani pa kila mtu, na hiyo ndio maana ya chombo cha habari. Na mimi Ali ninapokufahamu, hubagui, huchagui, atakayekuzika humjui, au sio? Kwa hiyo naombeni wote tutakaokuwa Crown Media tulinde hii heshima, twende juu. Na mimi ahadi yetu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutafanya kazi bega kwa bega na Crown Media.
Makofi jamani kidogo jamani.
Tuko tayari wakati wote. Ukiona kitu chochote Ali unataka tufanye sisi wizara, tuambie saa 1, saa 2 tutafanya. Na hapa umemwona Neema Msita. Neema Msita ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Unajua watu wengi hawajui. Huyu dada njoo Neema. Huyu dada yuko nyuma, yaani kama ni watu wanaotengeneza content zile video wanasema yuko behind the scene, si ndio? Ehe. Lakini michezo yote kina Ally Kamwe wanatamba, kina Ahmed Ally wanatambwe. Ibwe yuko wapi? Ibwe yuko wapi? Ibwe yuko pale, wanatamba. Mpishi huyu dada huyu. Mwamba huyu hapa. Baraza la Michezo la Taifa ndio mkono, ndio taasisi ya serikali inayosimamia michezo yote. Kina mama wanaweza hawawezi?
Wanaweza.
Sasa hivi ligi
Jamani, sauti kidogo hapo katika kina mama. Kina mama wanaweza hawawezi?
sasa mkisikia ligi ya Tanzania kwa upande wa soka, nadhani iko namba ngapi Ibwe? Namba 5.
Namba 5, namba 7, 5. Kwa upande wa serikali tunaosimamia ligi hii ni huyu hapa Neema. Ukisema jambo kidogo utakumheshimisha wanawake, umemheshimisha Mheshimiwa Rais. Na mimi kabla sijasema salamu za Mheshimiwa Rais, nataka wakusikia angalau kwa nusu dakika.